Lakini suala linakuja hivi, je, amri hiyo imekuja hivi, ni wajibu kwa mwanamke amnyonyeshe mwanawe miaka miwili kamili? Jawabu si wajibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo mbele kasemaje? Liman arada an yutimma radhaa. Hiyo ni kwa wale wanaotaka kukamilisha manyonyeshaji, wanaotaka kukamilisha manyonyeshaji. Sasa aya hii imekuja kwa kitu gani? Mashekhe, tumesema kwamba aya inahusiana na mambo ya talaka. Aya hii imekuja special kwa wale wanawake walioachwa na waume zao, wanawake walioachwa na waume zao wakiwa na watoto wachanga. Sasa ikatokea khilafu baina ya mke na mume. Mke akataka kwamba mtoto huyu aendelee kunyonya mpaka atakapoacha ziwa mwenyewe. Mwanamume akasema hapana, mie nataka tumwachishe. Au mume akasema wewe mnyonyeshe tu mpaka, mke akasema hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea sulhu kwamba mtoto anyonye kwa miaka miwili tu kamili. Baada ya miaka miwili hakuna chengine chochote kinachotakiwa. Yaani, kwa sababu katika kipindi hichi tujue kwamba hapo mbele tutajua kuna malipo. Kwa hivyo ikifika miaka miwili hakuna mmojawapo kusema kwamba tuongeze, ndiyo mwisho wake. Kwa sababu kawaida ya kunyonyesha, maana ya kunyonyesha ni nini? Ni kukuza nyama za nani? Za aliyezaliwa, za mtoto, na pia kuifanya imara mifupa yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake ndiyo akatuletea suala hili kwamba watoto wanyonye kwa muda wa miaka miwili, na kama unaweza basi mtoto anyonye katika miaka miwili hii yote bila ya kutegemea kwa chakula, kwa asilimia kubwa chakula chochote, iwe anategemea maziwa ya mama yake. Watoto wengi ambao wanakosa maziwa ya mama zao, basi huwa si imara katika mwili. Hata ukimwona ni bonge, atapata athari mara nyingine ya akili, mara nyingine atapata athari yoyote tu, lakini hatakuwa sawa sawa 100%. Lakini mtoto ambaye kategemea maziwa ya mama yake kayapata vizuri, basi mara nyingi mtoto huyu anakuwa yuko vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake na rehema yake anatuagiza kwamba watoto wetu hata kama tumeachana basi wanyonyeshwe miaka miwili. Na katika kuharamisha mtu ambaye mumenyonya pamoja si zaidi ya miaka miwili, iwe mmenyonya ikiwa ndani ya hii miaka miwili. Si mtoto anayekuja kunyonya miaka mitatu Ukasema kwamba huyu kanyonya akiwa na miaka 3, lakini wenzio walikuwa wachanga, kwa hivyo ni mama yake wa kunyonyesha. Hapana, siye. Kunyonya kwake huyo haitoharamisha chochote. Kwa hivyo ndugu zangu, iwapo umeachana na mkeo, basi anatakiwa mwanao anyonye kwa miaka 2. Je, ni lazima mwanamke amnyonyeshe yule aliyezaa? Ni lazima amnyonyeshe mwanawe miaka hiyo miwili? Tunasema kwamba hakuna ulazima, isipokuwa moja ya masharti matatu yatenguke. Sharti la kwanza, iwe mume, baba ya mtoto nakusudia, hana uwezo wa kulipa mnyonyeshaji mwingine. La pili, iwe hakupata mnyonyeshaji mwingine. La tatu, mtoto akatae maziwa ya wanawake wengine. Ikiwa mume au baba wa mtoto hana uwezo wa kulipa, basi mama yake mzazi atalazimika kumnyonyesha. Ikiwa hakupatikana mtu mwingine wa kumnyonyesha, mama mzazi atalazimika kumnyonyesha. Ikiwa kakataa maziwa ya watu wote kama alivyokataa Musa, waharamna alaihim maradha min qabl, tulipoharamishia wanyonyeshaji wote kabla ya hapo. Kwa hivyo mama mzazi analazimika kumnyonyesha mtoto wake. Masharti matatu. Lakini masharti hayo yote ikiwa hayapo, mtoto anakata, anakubali ziwa lolote, baba yake ana uwezo wa kumnyonyesha, wapo, mwanamke halazimiki kumnyonyesha mwanawe. Hilo ni suala tena la nani? Baba mzazi juu ya mtoto yule. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anayenyonyesha mara nyingi havutii kwa wanaume, havutii kwa wanaume. Kwa hivyo ni lazima tumwachie huru ili wanaume wapate kuja wamtake, wamuoe. Uislamu unataka wanawake wawe na waume zao. Naam, kumfunga kwa sababu ya kukunyonyeshea wewe mwanao, halafu na manyanyaso juu. Walwalidatu yurdana auladahunna haulaini kamilaini. Mwenyezi Mungu kataja miaka miwili kamili. Kwa nini asitaje haulaini? Kwa sababu haulaini inatosheleza kujulikana kwamba ni miaka miwili, si ndivyo? Ukisema haulaini inajulikana miaka miwili, lakini Mwenyezi Mungu aliposema haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Kwa maana gani? Kwa maana usije ukachukua kwamba mwaka mmoja na nusu, maana ukasema kwamba miaka miwili tayari, au miaka miwili kasorobo ukasema miaka miwili tayari. Hapana, hapana, ni miaka miwili iliyokamilika bila ya kupungua chochote, kwa sababu baadhi ya nyakati huwa tunataja kwa mfano siku mbili, kumbe ni siku moja na nusu au siku moja na robo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, wadhkuru llaha fi ayamin ma'lumatin au fi ayamin ma'dudatin faman faradha fi yawmayn.
Wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Na mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ayamin ma'dudat, katika masiku yenye idadi ndogo. Faman taajjala fi yawmaini, basi yule ambaye atafanya haraka kwa siku mbili, yani akakaa siku mbili tu Mina halafu akatoka, fala ithma alayhi, basi hana dhambi. Waman taakhar, na yule atakayechelewa akakaa siku tatu, fala ithma alayhi, na pia naye hana nini? Hana kosa. Kwa kawaida mtu anapokuwa Mina huwa hakai siku mbili kamili, kwa sababu atalala mwezi 11, mwezi 10 ile, mwezi 11 atakwenda kupiga mawe, sawa? Baada ya dhuhuri, siku hizi watu wanapiga baada ya swala asubuhi. Naam. Halafu anakuja tena siku ya mwezi 12 kupiga mawe. Akisha kupiga mwezi 12 ule, yani anapiga saa ngapi? Baada ya dhuhuri tuseme, halas anatoka. Kwa hivyo siku imekamilika? Siku haijakamilika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kataja yaumain, yani siku mbili, hakusema kamilaini. Ni sawa sawa na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika masuala ya hija, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila, hizo ni siku 10 kamili. Kwa sababu baadhi ya watu wanaweza wakataja wakachanganya thalathata ayyam wa saba, wakasema hapana, hizi ni mbili, jumla zitakuwa ngapi? 7. Mwenyezi Mungu akasema ni kamili, siku 10 kamili. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu atuambia haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Liman arada an yutimma ar-ridaa, kwa yule ambaye anataka kukamilisha kunyonyesha, manyonyeshaji. Ukiwa unataka kumnyonyesha mtoto unyonyeshaji uliokamilika, basi ni miaka miwili kamili, hakuna kuzidisha tena baada ya hapo. Baada ya miaka miwili unyonyeshaji unaoharamisha umekamilika, si zaidi ya hapo.